Nakuuliza, unaweza nipatia analysis yako venye umeona Olunga like since I moved from ile team yake ya China to Girona, like since at first hakuwa anapatiwa nini magame, sasa hivi venye alipatiwa ile sub alikuja akafunga hat-trick akamake history, na sasa siku hizi tunaona anapatiwa nini game, unaonaje?
Olunga amekuwa fiti eh?
Mhm.
Akiwa pale China hatukuweza kumuona poa, though tulikuwa tunafuatilia, tunaona amecheza, amefunga bao kiasi kama mbili kwa game, I think ni 11.
Mm. Mm.
Lakini ligi yenyewe huwezi linganisha na ligi ya Spain. Uliona hata juzi Tevez akiteta anasema hii ligi kidogo competition iko down ukilinganisha na hizi ligi zingine.
Mhm. Mm. Yeah.
Utakumbuka kabla pale Drogba na Anelka pia walikuwa pale na walicheza season mbili Drogba, Anelka season moja, akasema hii ligi haiwezi.
Yeah. Mhm.
So tuwezi mjudge sana pale vile alikuwa pale China, tukamuona akatoka kaingia Girona.
Mm. Mhm.
Alipoingia Girona
Mm.
alianza tu game hivi, lakini honestly ukicheki zile game alikuwa alianza kuwa na perform poa. Good example ni ile game wakicheza na Barcelona.
Mm.
Nilicheki hiyo game mpaka Olunga pale alicheza, aliona akiguza touch kama moja, ana foul kitu kaa hiyo, hakuwa ule. So utaona basically huyu jamaa ni kama alirudishwa tena apige training waze na team aweze kumatch na hii ligi ya kidogo ya Spain ambayo wanaenda mbio kiasi ukilinganisha na wa China, na maybe kukaa hiyo kiti amelearn a lot, manake aliporudi uliona positioning yake, ball alikuwa anafunga ball, unaona ni kama easy huku huku nje, zingine ni tapping na nini, amepiga assist hiyo game, in fact alikuwa man of the match.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza sema kuna improvement ukilinganisha na kutoka kule China kuja Spain, na bado akiendelea pale kidogo, hii season ikija kuisha, next season namjua atakuwa mtu mwingine very different, atakuwa lethal.
Mhm.
Yeah.
Sasa sasa hii si tunajua ako loan huko. Do you think anafaa kutafuta like now a team in Europe ama unaona ni kama anaweza rudi China?
On loan, yeah.
Unaona aje ama unaweza muadvise aje tuseme?
Okay, ye bado ni mchezaji wa hiyo timu ya China, but najua ako na maadvice poa.
Yeah.
Ghost Mulee ni one of them, ni top coach hapa na si ubonga naye.
Mm. Yeah.
Kusema tu kweli, ile kitu anafaa kufanya, anaweza ona maisha ni kama ngumu hapa Spain, kwa sababu maybe afungi poa game apati kila leo, zingine akianza anatoka, but ile tunaweza mwambia
Mm.
ajaribu sana hapo vile anaweza cheza Europe, sasa na hapo hapo Spain, asitake sana sana kwenda England.
Okay. Yeah.
England sasa hivi akienda tena itakuwa another challenge na itakuwa different situation, kwa sababu England nao pace kidogo ina pace na kitambo azoe, so anafaa astika hapo Spain, ajaribu sana hapo kitu kaa hiyo, akae pale.
Yeah. Mm. Yeah.
Najua Girona vile anacheza hawezi shuka, ana performance yao juzi na Barcelona, wakipata timu za rika zao wanachapa.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo nafikiri kidogo mimi naweza muadvise hapo hapo
Mhm. So do you think kuna high chances tuseme Girona inataka kumsign permanently?
asitoke hapo. Sasa,
Do you think kuna high chances Girona inaweza taka kumsign permanently based on his results, his ni performances?
of course ni player mpoa, na akimchukua walikuwa washaona qualities, ndio maana walimsign na wanajua ile kitu yeye anaweza fanya.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo confidently naweza kuambia hawawezi takata toke hapo, kulingana na vile form yake inaenda ikishika na class itakaa mtu ule ni player mzuri, it's a matter of time atakuwa world class player.
Yeah. Mhm. Yeah.
Exactly.
Okay.